Hali moto ni mkali. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, tupo katika mazingira hapa ya Keep Left ya karibia na NBC Benki, ambapo kuna gari ambayo imesababisha ajali katika eneo hili, ambayo inaonekana kabisa kwamba springi za nyuma ziliweza kufyatuka kwenye eneo lake na ajali, lakini hamna mtu yote ambaye amepata madhara makubwa. Na hapa nipo na shuhuda ambaye alikuwepo tokea mwanzo wa tukio ambapo lilianza kutokea. Kaka, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu.
Tungeanza na majina.
Naitwa Selemani Alfred Mpagama.
Ndio. Ilikuwaje kwaje mpaka tukio likatokea hivi?
Kwa kweli naona hii tatizo la leo nasi kama vile ni Mungu tu kwanza amesaidia. Naanza na kusema Mungu amesaidia kwa sababu kana kwamba hii gari imenipita hapo, nilikuwa hapo mbele hapo, nilikuwa kwenye jengo la hapo mbele, sawa eh? Lakini nikashangaa nikasema tulikuwa kama vile watatu, nikasema mbona hii kitu kinakimbia spidi sana? Kuna usalama hii gari kweli? Nikasema sijajua labda kama kuna usalama kweli. Sijamaliza kuongea nikashangaa hapa kipefu round about ya mnalasa kimeshajibu tayari. Nikasema haya, nimetoka kuongea sasa hivi hicho kimeshajibu. Lakini tunamshukuru Mungu hakuna mtu aliyogongwa yoyote wala hata dereva mwenyewe ipo mzima. Sawa eh? Maana kana kwamba na nashukuru hata kidogo tena hii tairi zimeweza kuchomoka. Maana zingeweza kuchomoka tena, zingeweza kubeba hata hizi nguzo za umeme na ikatokea ajali zaidi na ni tatizo zaidi. Umeona? Na ingeweza kupita hata na hii benki mnayoiona hapa. Umeona? Lakini tunashukuru Mungu limechomoka tena, haijaweza kutokea, haijaweza kuaffect kitu chochote. Hiyo jambo tunamshukuru Mungu sana kwa kweli.
Na hili tukio limetokea muda mrefu au ni sasa hivi tu ambapo tuna
Hapana, hakuna muda kwa kweli. Hakuna muda wote hapana. Ni kama dakika 10 zimepita tangu limetokea hili tukio.
mlio ulikuwa wa kiasi gani kipindi tukio limetokea?
Mlio mkubwa kwa kweli, mlio mkubwa sana. Maana mimi nilikuwa pale benki ile pale juu nimesikia ni kuu. Umeona, nikasema tayari kuna tatizo kubwa hapa.
Na hakuna, kwa hiyo unasema kwamba kipindi inaingia, kwa hiyo hakuna gari lolote ambalo lilikuwepo wala pikipiki wala bajaji.
Kwa kweli na hapa mahali panakuwaga pana jam sana, lakini sijajua leo ni Mungu ameepusha vipi hiki kitu, na hajafagia wala bajaji wala haisi wala mtu yoyote wala bodaboda hajaguswa.
Okay.
Yaani hajaguswa, ni Mungu tu tunasema amesimama kwa hili.
Asante sana.
Kwa hili kwa kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Nipo na shuhuda mwingine ambaye yeye alikuwa ndani ya gari ambaye alishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Ilikuwaje kwaje paka ajali ikatokea?
Wakati dereva wangu anakunja hapa, na wakati dereva wangu anakunja hapa, alifika hapo breki ikakataa, na aliposhika breki akaona imekataa, akakunja, lakini hakuweza kumaliza hiyo kona ili aje tuendelee maeneo ya mwelekeo tulikuwa tunaelekea Kiboloni.
Mwelekeo ulikuwa ni mwelekeo,
Aliposhindwa kukunja hapo, na sio alishindwa, nasema kwamba breki ilifeli, na baada ya breki kufeli hii gari kamzidi, akakunja kona, chuboizi nikatoka, na baada ya chuboizi kutoka gari kaburuza chini.
breki zilikataa.
Ilipoburuza chini ndio ikaja ikasimamia hapa pembeni ya barabara.
Na mwendo aliokuwa nao ulikuwa ni mwendo wa
Ni mwendo wa kawaida sana, tulikuwa hatuna mwendo mkali kwa sababu hapa kuna keep left.
na wewe mligundua tukia umbali gani kwamba breki zimekataa?
Yaani dereva wangu aligundua hakuna breki baada ya dakika kama 5 kukunja keep left.
Maana yake kuna shuhuda ambaye ameona gari ikitokea kule juu, anasema ilipita kwa kasi kubwa sana.
Ndio
Kwa hiyo inawezekana pia breki imekataa tokea muda mrefu.
ilianza kabla ya dakika 1 kutoka kule juu,
Kwa hiyo breki zimefeli muda mrefu.
ilifeli muda mrefu.
Kwa hiyo alikuwa akijitahidi kupunguza mwendo ikawa inakataa.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofika hapa ndo tukio likatokea hivi.
Na tukio lilivyotokea hivi, hiyo difu ya nyuma na sisi kujitahidi na dereva wangu kujitahidi, ikabidi alipaki gari hapo, na si alipaki, ni baada ya hiyo difu ya nyuma kutoka na gari likasimama hapo.
Kwenye gari mlikuwa wangapi?
Wawili
Na dereva alikuwa ana hali gani? Alikuwa hajalewa?
hajalewa, yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kutokea ile tukio mkachukua jukumu gani sasa kuweza kunani?
Tulisimama tukashuka, na yeye akajieleza kwamba aliposhuka na mimi nikashuka, hatukuongea mambo mengi, lakini tulijaribu kushauriana na tukaangalia gari lilivyoumia na hatukuwa na jambo lingine.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, Tulikuwa tukizungumza na mshuhuda ambaye ameshuhudia tukio zima na alikuwa ndani ya gari. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, hapa karibia na benki ya NBC. Mimi ni Robert Kasiza wa Ropai Online TV.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.